Mchungaji Sisi Mugo. Ninashukuru Mungu kwa nafasi hii. Kama uko na Bible ya NIV, tulielezewa kwamba kwa sababu anayegawa mafundisho haya ni profesa, kwamba atatumia vile vifungu vimegawa katika NIV. Kwa hivyo kama uko na hiyo Bible unaweza kuona kama Sunday ya leo tunazungumzia sura ya kwanza ya Yakobo mstari wa kwanza hadi 18. Kwa hivyo ukifuata hiyo Bible utajua Jumapili ijayo tutakuwa tunazungumzia kutoka sehemu gani. Na kwa hivyo unaweza kusoma na kuwa na maswali na huenda yakajibiwa katika mahubiri. Wakati mwingine haiwezekani kuyajibu kwa sababu muda ni mfupi, na hivyo labda Bible study itasaidia. Hata kama hivyo vitabu tunavitumia za Rooted in Christ hazizungumzii hilo neno, na naamini kwamba kikundi kinaweza kuwa na swali kama hilo. Na unaweza kualika reverend, unaweza alika yeyote ambaye anaweza kusaidia kujibu swali hilo. Kwa hivyo ijapokuwa tuko na vitabu vya kuongoza vikundi, tusikuwe rigid. Kama kuna swali ambalo ni lazima katika vikundi hivyo, ni vizuri kuuliza. Na kama baada ya kujibizana hamjapata jawabu ambao ina ridhisha, mnaweza kuuliza mwingine ambaye anaweza kuja na labda kuleta nuru kidogo. Na kwa hivyo sitaki kuchukua muda sana kwa sababu tunafanya introduction, lakini hata pamoja na introduction tunapitia hiyo sehemu. Kitabu cha Yakobo ni barua. Katika Biblia vitabu mbalimbali vimetengwa kwa mfano Mathayo, Injili ya Mathayo tunaita vitabu vya historia, historical books, pamoja na Acts, vitabu vyote vya Injili. Tunakuja kwa vitabu ambavyo ni nyaraka ama barua, na hivyo vitabu vingi karibu vyote viko katika Agano Jipya. Kuna nyaraka 13 za Paulo, 3 za Yohana, 2 za Petro. Wahibrania ijulikani nani aliandika vizuri. Kuna waraka wa Yakobo, kuna Yuda. Alafu kuna kitabu kimoja ambacho kinaingia katika mambo yajayo, apocalyptic literature, ambacho ni Revelation, ambao inahusia mambo ambayo bado hayajatendeka. Kwa Agano la Kale kuna Daniel, inaingia kwa hiyo category pia, na sehemu za Ezekiel, Isaiah na vingine. Na kwa hivyo hii ni barua, na hii barua ilikuwa inaandikwa kwa sababu mwandishi labda hangepata nafasi kukutana na watu wanaowazungumzia, ama anataka kuzungumza na watu wengi, na Mungu akawaongoza kuandikia watu ambao walikuwa wanahitaji neno hili, lakini pia inatuguzia, inatuhusu kwa sababu mambo ambayo walikuwa wanaambiwa mengine yanafanana na mambo tunayopitia. Waraka huu uliandikwa na Yakobo, na katikati ya mitume wa Yesu kulikuwa na Yakobo ambaye tunaambiwa wakati Yesu alikuwa anaenda kuomba katika bustani, walienda na Yohana, Petro na Yakobo. Lakini Yakobo aliyeandika waraka huu sio huyo, kwa sababu Yakobo ambaye alikuwa ni mmoja wa mitume aliuawa, alikuwa wa kwanza kuuawa, ukisoma katika Matendo ya Mitume. Na kwa hivyo sio yeye aliyeandika waraka huu. Inaaminika kwamba aliyeandika waraka huu ni Yakobo ambaye aliongoza baraza la kanisa, ukisoma Matendo ya Mitume 15. Na huyu Yakobo alikuwa ni ndugu wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Alikuwa half brother kwa sababu Yesu hakuwa mtoto kwa kuzaliwa wa Yusufu, ila alikuwa ni kama guardian kwake. Na kwa hivyo wakati mwingine kuna vitabu viwili vimeandikwa na ndugu wa kambo, wacha niseme hivi, wa Yesu, Yuda na Yakobo. Na ninapenda vile wanavyojitambulisha. Hawajitambulishi kwa kujiona kwamba wao ni watu spesheli, kwa sababu najua mimi na Yesu tumbo moja. Kama wengine wanaringaringa wakisema mimi ninatoka kwa hii familia kubwa, baba yangu alikuwa chief, sijui alikuwa headmaster, sijui mama yangu alikuwa sijui nani. Na huenda wakati tunapojitambulisha hivyo tunasahau kwamba sisi sio hivyo tunavyojitambulisha. Hasa wanaume wana shida sana. Mwanaume anajitambulisha kulingana na kazi anayofanya ama vitu alivyo navyo. Mwanaume akiwa hana kazi anakuwa na shida sana kujitambulisha mbele ya watu. Ni kweli si kweli? Unasikia mimi naitwa fulani, mimi ni headmaster. Kama hana kitu ya kusema baada ya jina lake inamletea shida. Na ndio maana kustaafu kwa wazee lazima wajiandae kwamba sasa ile title ilikuwa kwa mlango wako haitakuwa tena. Na Yakobo hapa anatufundisha kwamba tunaweza kujitambua kwa njia nyingine. Badala ya kujiinua na vyeo na vipawa vya ulimwengu, yeye anasema Yakobo mtumwa wa Mungu na wa Bwana Yesu Kristo. Anajitambulisha kwa njia ambayo unajua, kama angekuwa anajawa na kiburi angesema Yakobo ndugu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Anasema mtumwa wa Mungu na mtumwa wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mtumwa ni mtu ambaye anayemilikiwa. Najua hakuna mtumwa hapa kwa hii kanisa, niko sure. Na kama kunaye, tafadhali kuja utuone baada ya ibada, tuzungumze na polisi na mahakama, kwa sababu huyo anayekufanya kuwa mtumwa anapaswa kulala ndani. Hakuna mtu anapaswa kuwa mtumwa. Sasa mtumwa ni mtu ambaye hajaajiriwa. Mtumwa ni mtu aliyenunuliwa na fedha akawa ni wa mtu mwingine, yeye si wake yeye mwenyewe. Hata ukisoma mambo ya Walawi na Agano la Kale utaona hata watoto aliozaa si wake. Najua wakati mwingine tunaweza kujiona tuko na shida, lakini hatuna shida. Eti wewe unatukanwa na boss wako. Kuna wengine mabosi walikuwa wanatukanana sana huku Kenya, sitaki kuwataja. Walikuwa wanaweza ita mtu mkubwa mtoto, mtoto kubwa na mambo kama hayo. Kuna wengine wamekuja siku hizi wanachapa wengine. Na unaweza kudharauliwa. Unaweza kuwa wewe ni mzee ulio na mvi na kakijana kadogo kana kudharau kwa sababu ako kakijana baba yake ndiye anayemiliki hiyo company. Na kwa hivyo kana kutukana ukasirike uache kazi. Na unaweza kujihurumia sana, unasema huu ni utumwa. Hata hujakaribia kuwa mtumwa, kwa sababu ukienda kwako nyumbani unakohoa wanaitika. Hata kama we ni mtumwa kule, angalau kuna mahali uko na freedom. Unasema kwamba hata kama sina kitanda, angalau niko na kwangu. Na nikiingia nani anayejua kwamba nalala kama nimeketi ama huwa ninalala nimejiweka chini. Sitaki kukaa pale. Anasema kwa makabila 12 na anaashiria taifa la Israeli, kwa sababu wakati Stefano alipopigwa na akauawa, kuliibuka mateso makuu kwa wale ambao walikuwa wameamini, na kuna Wayahudi walikuwa wameamini. Na ukisoma sura ya 8 Matendo ya Mitume, watu wakatoroka makwao na wakaanza kutawanyika.
Baadaye walitawanyika zaidi baada ya 70 AD, na wakawa sasa taifa la Israeli limepotea mpaka juzi tu ndio liliweza kuanzishwa tena 1948. Huko ni kutawanyika ambao tunaweza kusema ni mara ya pili na kwa njia ya juu sana. Lakini hata wakati huu walikuwa wametawanyika, wamewacha nyumba zao, wamewacha kwao kwa sababu ya mateso makali ambayo yaliongozwa na wengine pamoja na Paulo ambaye wakati huo alikuwa anaitwa Sauli. Maana alikuwa akichukua barua na kuwakamata wengine, kuwarusha korokoroni, na wengine hata walikuwa wanapigwa. Na tunaona hata Yakobo ambaye alikuwa mtume ashauawa. Kwa hivyo ikaingia hofu na wakatoroka. Na anawaandikia kwa sababu katika hiyo hali ya mateso wanahitaji faraja. Anasema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali. Nilikuwa na waza kichwa cha ujumbe wangu wa leo na nikafikiria kwamba rubani anayeendesha ndege anafanya kazi tofauti na dereva anayeendesha gari. Dereva anayeendesha gari anaweza kupotea, lakini angalau anaona barabara inaanzia hapa inafika hapa. Rubani huku angani hakuna kamti unaweza kusema kwamba pitia upande huu wa mti. Na hata baharini wakati mnaingia ndani kabisa huwezi kuona ufuo, na kwa hivyo lazima uwe na njia kamili ya kuongoza, kwa sababu ukifuata tu, ukienda tu mbele, unaweza kuwa umeanza kujipinda na labda hautaenda mahali unapostahili. Kwa hivyo kuna vile, kwa kizungu inaitwa navigation, lakini kwa Kiswahili nikatafuta, nilikuwa natafuta pale ninauliza Google. Google nikakuta hata kumbe hajui vitu vingine, hakuwa anajua hiyo. Sasa sijui nitaita navigation nini, lakini nina wazo kama hilo kwamba kama Wakristo tunapopitia shida tunahitaji kutafuta njia kama vile rubani anavyofanya akiwa huku angani, kama vile nahodha katika mashua ama melikebu anavyotafuta njia kwa kutumia compass. Lakini kwa sababu nilikosa hilo, nikasema acha niseme basi ni kukabiliana na majaribu na matatizo. Na pia nikawa na shida kwa sababu kwa kizungu ninatofautisha trials and temptations. Kwa Kiswahili trials na temptations ni neno tu moja. Hata kwa Kiyunani imetumiwa neno moja. Lakini nikataka majaribu tuyafikirie kama ushawishi ambao unataka kutuingiza kwa dhambi, na matatizo kama mambo ambayo ni mazito, dhiki, mateso fulani ambao tunapitia kama Wakristo. Kwa hivyo ningependa tufikirie kwamba katika haya mambo ninayozungumzia kuna mateso na kuna majaribu ambayo ni ushawishi. Shetani anatushawishi tuingie kwenye dhambi. Na kwa hivyo kichwa cha ujumbe wangu ni navigating through trials and temptations. Kupambana na matatizo na majaribu. Kwa sababu ninaeleza sana kwa sababu nimekosa neno ambalo litaweza kuleta ile maana ndiko kwa akili yangu. Na nikaona kwamba kuna mambo matatu yanayohitajika kwetu kama tutakabiliana na matatizo na majaribu. Na jambo la kwanza, tunahitaji mtazamo usio wa kawaida. Mtazamo ni ile hali ya kuelewa mambo ama kuona mambo. Kwa kizungu tunaita attitude. Attitude ni ile hali ambayo unakabiliana na mambo.
Kwa mfano, kuna mtu mmoja alikuwa anasema kwa Waisraeli wote, jeshi la Israeli walipoona Goliathi walisema, hai, huyu ni mtu mkubwa sana, siwezi nikamuua. Lakini Daudi alipokuja akasema, huyu ni jitu likubwa, siwezi kukosa kama nikitupa jiwe. Kwa sababu kama wewe ni mnene na wewe unataka kulenga shabaha, si uko, kazi yako ni rahisi. Ukipewa ndovu upige mshale, alafu upewe panya, ni nani rahisi kulenga shabaha? Kwa hivyo Goliathu alikuwa ni, kwa macho ya Waisraeli waliona jitu ambalo hawezi kuliua. Naye Daudi akaona jitu akasema, niko na kibarua changu ni rahisi. Sasa mimi nimekuwa nikilenga shabaha, lakini sasa nani ambaye anaweza miss? In the eyes of the soldiers, the rest of the soldiers, they said, he's too big, I cannot kill him. David said, he's too big, I can't miss him. Na kwa hivyo huo ni mtazamo. Na tunahitajika kuwa na radical attitude. Tena nikatafuta radical, hakuna. Ndio maana nasema mtazamo usiokuwa wa kawaida. Tunahitajika kuwa na radical attitude. Kwa sababu kwa kawaida mtu anapopitia shida anajihurumia, anaenda akiambia kila mtu. By the way, unajua ukiambia wengine shida zako wanaweza kukusikiliza leo. Ukirudi kesho wanaanza kusema nini mbaya na wewe, kwani wewe tu ndio unapitiaga shida? Kwa sababu hawawezi kubeba shida zako. Hakuna mtu anaweza kubeba shida zako. Na kuna vile unatafuta mtu mtembee na yeye unakosa. Na kuna shida zingine ambazo mnaweza kuwa kila mtu anapitia, lakini kuna shida zingine ni wewe tu unabeba. Na kwa hivyo inakuwa ni msalaba. Na vile Yesu alipokuwa akienda msalabani, alitafuta watu waombe na yeye, walikosekana. Lakini angepata hata wawili watatu angefurahi. Lakini msalaba angeubeba peke yake. Nobody can carry the cross with you. Only you. Kwa sababu imani inayojaribiwa ni imani yako. Kuna vile hata kama sisi sote ni wagonjwa, kila mtu pia anapitia shida tofauti na mwingine. Tunaambiwa tuhesabu kuwa furaha tupu. Count it pure joy. Nani anayepitia shida na kuwa na furaha wakati huu anapopitia shida? Nataka kuharakisha kwa sababu tuko na mfano mmoja wa Yesu. Waibrania tunasoma kwamba nafikiri 12, tukimtazama Yesu ambaye kwa furaha iliyokuwa imewekwa mbele yake alistahimili mateso ya msalaba, akidharau aibu ya msalaba kwa sababu ya furaha iliyokuwa imewekwa mbele yake. Nilikuwa natazama, huwa napenda kutazama vitu fulani kama vile mbio. Ninaomboleza kwamba Usain Bolt aliretire, I have no sprinter to watch. Wale wengine kuna Promise pale, kuna Promise pale, Coleman, sijui Gatlin amezeeka na wengine. Lakini kuna mbio zinaitwa marathon. Wale wanaenda kutazama watu wakikimbia marathon hawana habari kwamba hao watu hukimbia 42 kilometers. Kutoka hapa kwenda town ni kama 7, around 7 kilometers. Sasa kimbia hizo kilometers mara ngapi? 6. 42 ni 6. Enda town, urudi na ufanye hivyo mara 3. Kwenda town na kurudi siku moja.
Kwa sababu ukienda 7 ukirudi 7, 14 times 3. Kwa sababu wengine eti akitembea kutoka Nyayo mpaka Wilson anaenda kutoa ushuhuda kanisani. Eti alitembea kutoka Nyayo mpaka Wilson, ambayo ni safari fupi, hata kuku anatembea kuliko hiyo akitafuta chakula. Mtu anayekimbia marathon na anakimbia in 2 hours, usifikirie inakuwa furaha vile unavyoona. Mimi ile mbio nimekimbia ndefu kabisa, sidhani nimepitisha 12 kilometers in my life. Na nilikuwa nakimbia hiyo 10,000 meters, hiyo ni 10 kilometers. Nilikuwa ninawakilisha hata shule, lakini nilikuwa sijawahi jaribu beyond that. Ukiangalia wengine, kuna mwingine alikuwa ameisha nguvu kabisa mpaka anatembea, anang'ang'ana. Na ukiangalia kwa YouTube utapata wao watu ambao walisifiwa si kwa sababu walishinda, lakini walistahimili kwa uchungu mwingi. Alikuwa anang'ang'ana kwa sababu anaona finish line. Yesu alipitia msalaba kwa sababu alitazama sio hapa anapopitia, akatazama kile kinachokuja. Hata mkulima huvumilia kwa sababu mambo ya kupanda na kusubiri na kwenda kupalilia na kwenda kufanya kile na kile kingine si kazi rahisi, lakini kwa sababu anaona tunda litakalotoka pale anastahimili. Na kwa hivyo basi tunaambiwa tuangalie tunda litakalotoka katika majaribu haya, kwamba yanajenga ndani yetu subira, perseverance. Na njia ya kutengeneza hiyo subira ni hakuna njia nyingine isipokuwa kupitia kwa matatizo. Na usipokuwa na subira nayo haujakamilika kama Mkristo. Ni kazi ngumu hasa wanajeshi wanapitia wanapoenda kupigana vitani. Nafikiria pale kuna kazi ngumu sana. Najua unapoulizwa experience, uandike uko na experience ya miaka ngapi, unaweza andika. Lakini aliyeenda kwa vita akarudi, akaenda tena akarudi, akaenda tena akarudi, huyo mtu ni mtu tofauti. Kule Marekani wako na war veterans. War veterans wengine hawana mguu mmoja, hawana mkono mmoja, hata jicho moja lili ama, yani unaweza kupata huyo mtu akai kama mtu wa maana, lakini ni war veteran. Alipitia mambo mazito na akaibuka kuwa aliondoka pale, kwa sababu yeye, kuna wale ambao wanaitwa heroes walikufa, lakini huyo aliyebaki hai ako na a lot of experience. Akiketi kwenye ofisi akikueleza vile vita vinapigana, anakuambia look at my leg, hii ilienda na grenade. Kama wewe ndio umetoka tu training, unamsikiza kwa sababu wewe sura yako ni nyororo kama mtoto, hauna majeraha yeyote. Huyu anayezungumza ameyapitia yote. Tunaambiwa tumtazame Yesu, who is a veteran. Mikono yake si laini kama yetu, iko na alama za misumari. Upande wake uko na sehemu palipoingilia mkuki. Na tunaambiwa huyo alivumilia mpaka kifo, akafa, akazikwa na akafufuka, na sasa ni mjasiri, anachekelea kifo. Katika Wakorintho wa kwanza 15 anasema, wapi iwapi nguvu yako kifo? Where is your sting, O death? Yaani anaweza kukichekelea kwa sababu amekishinda nguvu, kwa sababu ya kumtazama yeye kama vile alivyotazama mwisho na akavumilia na ameshinda. Na sisi tukitazama tutapitia haya yote na tutashinda. Juzi nilikuwa nafikiria kwamba wengine hatujui kwamba ni privilege kuteseka kwa sababu ya Kristo. Ukitumwa ukawakilishe rais sehemu fulani, alafu uende upate shida kule, upigwe na apate habari, si unaona anaweza kukufanyia kakitu, eh? Yaani unasema I took the beating for you. This is what would have happened to you, Mr. President, if you went there in person. Huoni kama hiyo ni kakitu? Hata ukichapwa kidogo utajigongesha kwingine, ndio angalau ukae, eh? Uletwe na useme apewe the raw images, eh? Ya vile nilivyotandikwa. Now, suffering for Christ is such a privilege. Wakati Petro walipo kemewa na kupigwa baada ya kumponya kiwete, walihesabu kwamba ni jambo nzuri kuteseka kwa ajili ya Kristo. Anayekufa kwa ajili ya Kristo amebarikiwa zaidi kuliko yule ambaye anakufa kwa sababu ya sababu nyingine, anakufa kwa mambo ya kawaida. Yakobo ambaye alikuwa mtume aliyekufa kwa ajili ya Yesu, huoni kwamba hiyo ni baraka kubwa? Kwamba kifo chake, japokuwa hata sote tutakufa, sio kifo tu cha kawaida. Yeye amekufa at the battlefront. Na hiyo ni tofauti sana na anayepigana miaka mingi. Kuna heshima kubwa inayopeanwa kwa wale ambao wanakufa kwa battlefront, kwa sababu wanasemekana walilipa gharama ile ya mwisho, the ultimate price. There is such a crown. Hatupaswi kwenda kutafuta tuuawe kwa ajili ya Yesu, lakini even if it calls for that, count it pure joy. Kuna watu ambao walikuwa wanateketezwa na Warumi, they were doused with oil na wanawashwa moto, alafu wakiwakishwa sasa stadium inakuwa hao ndio sasa taa ya kumulikia wale wengine wakiliwa na simba. Na hawakumkana Kristo hata katika hali kama hiyo. Watu kama huo hao wanapougua moto, because by the way sio unique kwa believers. Kuna watu huugua moto kwa sababu wamejipata nyumba inateketea, lakini wanaougua moto kwa ajili ya Yesu wamebarikiwa zaidi. Kama wewe unafikiria kuokoka ni ticket ya maisha ya raha mstarehe, ingekuwa jambo la busara kufikiria tena, kwa sababu kuna gharama. Count the cost. But the cost, the price you pay is not commensurate. Haikaribii hata kile utakacholipwa. Utakacholipwa ni kikubwa zaidi, kitafanya mateso uliyopitia kuonekana kama kitu kidogo. Sitaendelea sana. Jambo la pili, na nitaharakisha, ni kwamba kukabiliana na majaribu na matatizo kuna hitaji tuwe na hekima kutoka kwa Mungu. Sitasoma mistari hiyo, tulisomewa Yakobo 1 mpaka mstari wa kwanza hadi 18, na tunaambiwa kwamba kama kuna mmoja ambaye hana hekima amuombe Mungu. Na hii ni hekima katika matatizo. Unapopitia matatizo unastahili kuwa na hekima, wisdom. Kwa sababu Wakati kama Mkristo umeajiriwa kazi, kama Mkristo umeripoti asubuhi, halafu challenge imekuja mbele yako kwamba unatakikana ufanye kitu cha kona kona, eh? Kitu ambacho hakistahili, na unawekewa pressure, usipofanya unapigwa kalamu, na unasema sasa hapa, maana hiyo ni temptation, nitafanya hivi ama nipone ama nitakataa nipigwe kalamu. Ukikataa na upigwe kalamu, ukirudi nyumbani unaulizwa, Eric, najua mama ako hapa, uli nini, mbona umekuja mapema nyumbani? Labda kama mzazi ako pale, nasema nimefutwa. Kwa nini umefutwa? Najua boss alikuwa anataka na labda kama mama ni mzazi ambaye hajajua Mungu anakuita, we ni mjinga. Hiyo tu, hiyo tu. Sisi tumefanya mambo mengi kwa sababu ya kazi. Kazi inalindwa. Hiyo religion inayoitwa kazi ipotelee mbali. Never ashame Christ for your job. Hata hiyo kampuni inaweza filisika ukilinda hiyo kazi. Wewe utabaki hapo unasimama tu, nasema I will hang on. Hata kama kampuni inafungwa nitasaidia kufunga. Na hata unaweza kuhang on, lakini siku moja you will retire. Na utakuwa unapitia nje ya gate. Ukitaka kuingia unaulizwa, do you have an appointment? Mahali ambapo you used to call shots. Na hata kama ukifanya kazi na ukipata mali, siku ile roho yako inafika kwa Baba, ukitazama nyuma utasema, was it worth it to compromise your faith for these things? Maana nimekuja nikagundua kwamba katika ulimwengu kuna watu ambao wanafanya kazi wanalipwa mamilioni, lakini kuna list kubwa amepewa na daktari, usikule hiki, usikule hiki, usikunywe hiki, usikunywe hiki, usifanye hivi, usifanye. Yaani yeye hiyo pesa hawezi kuifurahia. Ile kitu tu ameruhusiwa, ameambiwa hiyo unaweza kutumia kwa wingi ni maji. Vitu vingine ambavyo wewe unaviona ni vizuri amenyimwa. Wewe unafikiria pesa inaweza kununua afya? Unafikiria pesa? Na nilikuwa naelezewa na ndugu mwingine anayeshiriki hapa, alikuwa anatupatia hadithi ya watu wanaoishi hapa Karen, vile aliona wawili wakija mahali wakaitisha chai na andazi mbili, na tulikuwa na reverend, na wakaitisha kawiski kadogo. Alafu akiuliza akaambiwa hiyo ni sapa. Watoto wao walio ng'ambo wanawalipia hiyo, lakini wako na shamba kubwa ambayo kwa sababu ya kiburi hawataki kuuza, lakini mapato yaliisha. Wewe ulisikia Chase Bank, kuna wazee walikuwa wamedeposit millions and they were living on the interest. They were living off the interest. Ilipo kaa kama inazama, sijui kama wamelipwa, wakasema our livelihood is gone. Tuliweka millions and maybe a billion or billions. Alafu mtu mwingine akaniuliza, is it wise to put money in the bank? Na mimi nakuuliza, wale wanadanganya at real estate you can never go wrong, uongo. Amani Kenya ikiharibika, utakuwa uwezi kwenda kuchukua rent kwa hiyo nyumba. Ka title deed kako akatakuwa ka title deed kako kana umuhimu tu kama kuna amani. Tukifurugana, the greatest losers ni wale wako na kitu, kwa sababu huwezi kukaa pale, eh? For people to respect your title deed, Utakimbia polisi, wanakuambia by the way, hata nimerusha uniform, hata mi natoroka. There is nothing here on earth unaweza kuwa nayo ambayo iko secure. Nothing. Nothing completely. Completely. Kenya shilling inaweza kukua kama ile dola ya Zimbabwe. Ikuwe you need millions to buy tropical. Na wewe ulikuwa umeweka billions. Putting confidence in these things of this world is useless. Wisdom, divine wisdom inakusaidia kuelewa ninapitia haya matatizo, kwa sababu wakati Mkristo anapitia matatizo anaweza kuwa confused. Kwani huyu sio Mungu ambaye anatuokoa, especially kama hayo matatizo yataendelea. If the problem continues, if the persecution persists, unaanza kushangaa, mbona ninapitia haya? Fikiria Ayubu, hata wakati mmoja akasema, mbona watu wasio kuogopa wanaendelea vizuri na wanaokuabudu hawaendelei vizuri? By the way, hata mimi niko na ideas na vitu naweza fanya nikuwe tajiri haraka. I have ideas from what I have seen others do. Lakini hizo ideas naziangalia nasema hono. Kwa sababu wakati mwingine unasukumwa, unasema, najua nyinyi labda hamunipati. I can become a certain kind of pastor and I become very wealthy. I come lying to you about how your future is so nice. And I begin to act, but I would be deceiving you. Kama uko na kabiashara kako na labda wewe umekuwa ukipima sukari kiasi kinachostahili, unaona jirani yako anapunguza vijiko viwili kwa kila kilo, unaanza kusema, and by the way, kwa gunia moja utatengeneza kilo zingine kadhaa. Those are your ideas. And it makes me sick how such tactics have landed many people into trouble. Because people will come to know. Na biashara kama hiyo haitaendelea sana, maana wajinga si wengi vile unavyofikiria. Siku moja watagundua tu kitu kitatokea, labda ukute wakati unapopunguza tu vijiko, kuna customer aliingia na hukumuona ukipunguza, na ataenda akispread that word, usinunue sukari kwa fulani unless unakopa, kwa sababu huyo hupunguza vijiko ngapi? So unapata watu wote wanaokuja kwako ni wa kukopa. Kama umepewa responsibility, hata kama ni ndogo, na sisemi hivi kwa kuwadharau, unaweza kusema kwamba mkubwa wangu, hata kama kazi ni ya nyumba, hatajua. By the way, na sisemi hii, usinichukulie kwa ubaya kwamba ninawasema watu wengine. Ile shopping tulikuwa tunanunua tukiwa na mtoto mmoja akiwa mwaka mmoja, sijawahi nunua shopping kubwa kama hiyo. Huwa nashangaa ilikuwa inaenda wapi. Siku hizi nikinunua 3 packets ya unga wa mahindi inaweza haribika. Ama ni sisi tulikuwa tunakula tu ugali, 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 ugali. Hapana. Na nikaona kwamba kuna watu wanaamini kwamba asipoiba, hata wengine wanaiba tu asikie mzuri. Kama hajaiba leo hajasikia mzuri. Anang'ang'ana atafute kanjia kuibie. Na akikuibia anasema, alikuwa anajiita mwerevu. Kwa sababu yule ambaye anafanya kazi kwa kuogopa Mungu. Kumbuka Yusufu alisema, Bwana wangu ameweka vitu vyote hivi chini yangu, lakini wewe hajanipa.
Na sitafanya hili nifanye nimkosee bwanako na Mungu aliye juu. Hata kama yule ambaye unafanyia kazi, hata kama ni kwa ofisi, ni mtu mbaya, kwa hivyo nasema he deserves it. Can't you do good because of the Lord? Huenda huyo mtu atakuja kujua Mungu kwa sababu ya kunyenyekea kwako. Ni wangapi wanaweza kustahimili mateso na kufanya lile ambalo linalostahili na wasilipize kisasi? Maana kuna watu wameonyeshwa hata kwa TV wanalipiza kisasi. Wale ambao ni wakubwa kwa maofisi zao hapa, kwa sababu wewe ni mtu mbaya, tigala anatemea chai yako mate na anakoroga. Kunywa hii. Anakuletea, unapiga sipu, nasema na leo ni tamu. Nasema ni kwa sababu niko naoma. Jana haikuwa imeshika. Unajua hayo mambo yanaweza kufanyika. Na kama wewe ni Mkristo na unaweza kufanya hilo ili ulipize kisasi, hata kama hajajua anakunywa kikohozi, Mungu aliye juu mbinguni anaudhika. Anataka ufanye vizuri, chai uitengeneze vizuri, umpelekee, akutukane, lakini unasema, you know what, I am not going to be a tea girl forever. In heaven I shall wear a crown. Nitavaa kofia, nitakuwa na taji. It is not forever. And who knows, maybe huyo boss siku moja ataguzwa na Mungu aokoke, na ataanza kutafuta namba yako. Anasema sijui nitakufanyia nini. Na, nilikuwa tu na kutukana na kukasirikia, but you know when you stood before me nilikuwa naona my wife. Alafu ile ghadhabu yote ningemwagia my wife nilikuwa nakumwagia. Ama nilikuwa ndani yangu nasikia kama watu wananidharau, kwa hivyo nilikuwa nafanya hivyo ili nijisikie mkubwa. Tunaambiwa anayehitaji, yule ambaye hana wisdom aombe na Mungu atampa. La mwisho ni kwamba ili kupambana na matatizo tunahitaji mbinu mwafaka, the right strategy. Na hapa ndio tunatenganisha. Kuna matatizo ambao ni shida na kuna majaribu. Matatizo yanakuja kwetu bila ya sisi kutaka, na ni mambo ambayo yanatuletea huzuni na mateso. Na Mungu anaweza kuyaruhusu kama vile aliyaruhusu kwa Ayubu, aliruhusu kwa Daniel na wengine, hata kwa Paulo na wengine. Watu wa Mungu wote wamepitia mateso. Hata Paulo akawa ako na mwiba ambao Mungu alimwambia neema yangu yatosha. Lakini kuna majaribu. Tunaambiwa kwamba unapojaribiwa usiseme Mungu ananijaribu, maana Mungu hamjaribu mtu, bali tunajaribiwa tunapovutwa na tamaa zetu mbaya, kwa sababu tamaa ikishapata mimba huzaa dhambi, nao dhambi ikikomaa huzaa mauti. Temptations and trials. Na nilikuwa nafikiri waza Danieli alipoambiwa kwamba wakati mfalme amesema kwamba hakuna mwingine anapaswa kuabudiwa isipokuwa ni yeye, aliomba mara tatu na anafungua dirisha ili asifiche. Alipowekwa kwenye tundu la simba aliyavumilia yote. Sidhani alikuwa amesema kwamba nikiingia sitaliwa, alikuwa tayari. Hayo ni mateso. Lakini kuna mwingine aliyejaribiwa anaitwa Yusufu. Yusufu Aliteswa pia, lakini wakati mmoja akajaribiwa na mke wa Potifa. Akaanza kumtazama, anasema kwamba anamtaka yeye. Alafu wakati mmoja wakawa wako wawili tu. Najua shetani anajua kutengeneza mazingira. Anatengeneza mazingira, anasema nobody is here watching. Ni wewe tu uko hapa peke yako. Mzee Keret alikuwa anatuambia aliajiri mfanyikazi na akawacha pesa mahali deliberately. Kwa sababu aliyemwajiri alikuwa anasema ameokoka. So alikuwa anataka kuona kama ni kweli. Na baada ya muda akakosa hizo pesa na akanyamaza, akangoja, akampatia time arudishe, hakurudisha. Nafikiri huyu ndugu alikuwa anasema, unajua wengine wamebarikiwa na Mungu maana mpaka hawajui mahali ziko. Alafu siku moja akamuuliza, na kuna pesa nilikuwa nimeweka mahali fulani. Saa hiyo najua ashanunua kabambe nayo. Umewahi ona macho hii jicho inazunguka hivi na hii ingine inazunguka the opposite direction? Kwa sababu umepatikana. Shetani anajua kutengeneza, anakuambia nobody. By the way, unajua watu wengi wanaoshawishiwa kuingia kwa dhambi wanafikiria about the body ambao haiko, the nobody ambao haiko. Tunakosa kufikiria nani? Mungu. Kuna hadithi tumeambiwa, sijui nani alituambia, ya baba aliyeenda kwa shamba la mtu, wanataka kuchukua machungwa. Alafu akaangalia left na right, akaambia mtoto wake, wacha tuchukue. Alafu mtoto akamuuliza, mbona hujaangalia juu? Umeangalia tu left na right, mbona hujaangalia juu? Labda huyu mtoto hakuwa anafikiria anasema kitu cha muhimu. But do you ever look up? Kwa sababu hata dhambi zingine unazotenda hazionekani. Zingine ni dhambi za chuki. Na unaweza kuwa imefichwa, because mtu anaweza kukuchukia na kila mnapokutana anacheka cheka tu ndani. Anasema nangojea an opportune moment nikumalize kabisa. Kuna watu ambao wanaweza kukudeceive, unafikiria ni marafiki zako, kumbe wamekupangia mabaya. Kama vile Cain alipeleka baba ndugu yake kule kwenye bustani ili akamuue. Unafikiria Abel kama angeweza kujua kwamba anaenda kuniua angeenda? Hakuwa anaelewa kwamba huyu jamaa ameghadhabika na ako na nia mbaya ya kunimaliza. Kuna mambo unaweza kufanya unafikiria kwamba uonekani. Wakati unapojaribiwa, the right strategy is to run away. Toroka. Tunaambiwa flee the desires of youth. Nafikiri wakati mwingine ni wazo hili lilinijia nikitengeneza mahubiri, na nafikiri nilisema hapa kwamba katika jeshi kuna wakati wa kupiga na kuna wakati wa kutoroka. Na wakati anapotoroka, it is not cowardice. Maybe it is the bravest thing. Kwa sababu in fact maybe it is the wisest. Wacha niseme hivyo. Kwa sababu uko peke yako na kuna jeshi la watu maelfu na wako na vifaa. Alafu unasema mimi ni mwanaume, unajitokeza umalizwe. Si utakuwa umekuwa mjinga? Wakati mwingine kama hajakuona, unatumia akili yako na unafanya nini? Unatoroka. Only the strong believers flee from temptations. Kuna ndugu mmoja alikuwa anahubiri anasema, unajua mimi nimeokoka. Alikuwa ni mchungaji. Nimeokoka kabisa. Kwa Kikamba alikuwa anaitumia neno lingine ambalo nitalisema, lakini nilikuwa nashangaa. Nitangitwe kivinyithio, you know. Nimesagwa sagwa na Yesu.
Sema hata mimi nikilala na mwanamke mwingine kwa kitanda nitakuwa tu kama mwanamke mwenzake. Then nikajiuliza, and why would you want to share a bed with another woman who is not your wife? To prove that you are really born again? Uonyeshe kwamba umeokoka zaidi. Unafikiria tukikukuta pale kwa kitanda, umeamuka asubuhi unaiona, unasema nimemsimamia Yesu. You think anybody will believe you? Even angels will have some doubts. This one, watchman kwa ile college nilisomea, siku moja aliniambia kitu na nimekisema, nikimaliza nimekisema katika kanisa hili mara nyingi because niliona ni wisdom. Anaambia mtu akikuona na msichana mnatembea tembea, atakuwa anasema kwani hao wanaambiananga nini? Na mkiingia kwa nyumba wanajiuliza kwani wanafanya nini? Eti kwa nyumba haiwezi kuwa mnaongea. Mawazo yao yana move from wanaambiana nini tu wanafanya nini. Na akipatikana kwa kitanda unasema which other evidence do we need? Kuna mambo mengi, many temptations ambazo kama Wakristo tunaangukia kwa sababu ya kukua wapumbavu na kujiona eti sisi ni wajasiri. Unasema kwani ni shida gani? Hata kama mimi sikunywi, si nitakuwa karibu na wao tu wakikunywa na mimi niko hapo. And by the way, although there are many stories that kukunywa si mbaya and it is being accepted polepole pole, hata kwa kanisa la AIC wanasema kwamba pombe haina nutritional value, ni macalories tu ile ambayo tunaambiwa tusitumie, si chakula. Ama ni chakula? Na mimi ninajua inaleta mambo mengi si mazuri. Biblia inasema kwamba iko na mambo mengi mabaya yanaweza tokana na pombe. Na kitu ambacho unanyimwa na daktari ukiwa na matatizo fulani, si ujinyime. Unajua shida ya pombe naweza kuiclassify pamoja na ulafi, gluttony. Hata yule anayekula chakula na ni kama ni ibada, kukula kwake ni ibada, hata huyo pia anafanya nini? Dhambi. Yule ambaye hawezi kuzuia tamaa yake, kwake ni dhambi. Lazima tuwe na kiasi katika kila jambo. Kuna mwingine anasema, you see, kwani kuna ubaya gani? Kwani kuna ubaya gani? Unajua mimi sifanyagi hizo deal zao. Hizo deal zao mbaya mbaya sifanyi. But they are my friends. You think you will hang around them for too long? Nafikiri ni ndugu Aaron. Aaron ameketi pale. Alikuwa ananiambia siku moja alisimamishwa na polisi akiwa na jamaa mwingine. Alafu akamkasirikia huyo jamaa, akamwambia kutoka leo sitawahi tembea na wewe, maana sijawahi simamishwa na polisi. You must be a bad man. Because ukikaa, if you hang around the wrong people, hata kama hujafanya chochote na polisi watoke na huko, wewe utapigwa tu risasi. Hawatajua huyu siye one of them. The company you keep can say a lot. For trials we are to hang on, fight, endure. But for temptations we are to flee, like Joseph of the Bible. Nataka ku challenge kila mmoja, nimepitisha sana. Tunapopitia maisha yetu, labda kuna mambo fulani ambayo unayapitia na ni magumu. Unashangaa mbona mimi? Kuna jambo hapo ambalo sijaguzia pale, ambayo inataja matajiri na maskini. Maskini afurahie kwa sababu ya kuinuliwa kwake na tajiri kwa kushushwa kwake. Kwa sababu hata tajiri hana chochote, kama vile maskini Anavyofikiria hana chochote. Are you aware that you have nothing? How many people think they have anything? Nyinyi hamunielewi. Kwani una kitu wewe? Do you think you have anything? Tunapoenda kwa mazishi, tukienda mochari, tunaenda kuchukua nani? Mwili wa mwenda zake. Mwili wa nani? Mwenda zake. Yeye anakuwa pale. So kama wewe unafikiria una chochote, do you think you really have anything? Na huyo mwenda zake huvaa nguo. Aliyeenda, mwili unaweza valishwa. Mwenda zake huvaa nguo. Kama uko na title deed na umeaga, hiyo title bado, hiyo shamba ni yako. Ai, nyinyi hata nyinyi mnanishangaza. You have nothing. The only thing you can have is if you have Jesus, because you have life eternal. Kila kitu uko nacho from a human perspective, kila kitu una possess, you only possess because you are alive. Si ndio? Wewe unamiliki kitu, hiyo simu ambayo niko nayo ni yangu kwa sababu niko hai. Otherwise kama siko hai si yangu. Na ikichukuliwa na mtu mwingine wataanza kusema, is he the right person to pick it? Next of kin, you know. Yule next of kin ni nani? Kwa sababu na unajaza hata wakati unafungua account lazima ujaze next of kin. Lakini nisikia kuna kina dada wengine hawajaokoka vizuri ambao wanasema hawezi andika bwanake kama next of kin, lakini bwana lazima amwandike yeye kama next of kin. Eti kwa sababu nikienda ataoa mwingine. Kwani ulikuwa unataka afanye namna gani? Just teasing. Hiyo ni yenu. Muende mkitafakari. Eti bibi hataki bwana akuwe next of kin, lakini akipata eti bwana ameandika mama yake kama next of kin ni vita. Mbona hukuniandika mimi? As long as you are alive, you may own some things. But even that life you have is not yours. Na ikikujiwa na mwenyewe, can I tell you, is it Reverend who was telling us eti mtu aliandika list iliandikwa, malaika wa kifo alikuja na list ya wale ataua. Sijui nani alikuwa anasema na ameandika majina. Huyo aliyetembelewa akaona ako mbele. Yeye ndiye ako number 1, ndiye akasema, akampatia pombe ili akilewa apate chance ya kugeuza. So wakati amelewa akageuza, akajiandika last. Naye malaika alipoamka wa kifo akapata amepata fahamu, akamwambia, kwa sababu ya vile umenitunza vizuri, umeninyita ugeni, nitakufanyia favor, nitaanza na yule wa bottom. Na yeye ndiye amejiweka wapi? Sasa yeye anakuwa anatoka na kajasho kembamba. Kwa sababu kifo kikija, wewe mwenyewe you cannot even protect your life. You can protect your house with a fence na burglar proof na uandike hatari, mbwa kali, but there is nothing you can do to protect your life. Nothing. You can protect your life for a while and in certain ways, but eventually when God demands it from you, anaichukua kutoka kwa watu wakali in military world, kwa madaktari hodari, kwa maprofesa, kwa mabaunza. Hakuna mtu ambaye anaweza kusema maisha yake ni yake. The only thing you can have in this world which you really have is eternal life. Mhubiri mmoja akasema, when you give your life to Christ, you give to him what you cannot keep. Kwa sababu siwezi kulinda maisha yangu, acha nimpatie basi Yesu. Kama vile mtoto anapatia mzazi pesa ndio asipoteze. Kwa sababu ukimpatia Yesu, atakupatia assurance Of eternal life which you can't lose. Tunaambiwa hata tukifa tutaishi tena. We have hope, and hope nobody can take away from you. Hope of resurrection, of life eternal with Christ. Don't compromise your faith for things that you cannot have. Ninataka kumalizia hapo kwa sababu kuna shetani anaitwa shetani mpenda pesa in this Kenya of ours. People have lost their brains. Hata tunafundisha watoto wizi. I have never seen, ever seen, not even once, the difference money makes when someone is gone. Hakuna tofauti. Hiyo tofauti ni tu sasa peke yake. Once you are gone, you leave everything behind, including that body of yours. The biggest worry is where you have gone. Some people say, imeishia hapo. We will find out when we get there. Kama wewe unasema inaishia hapo, alafu ufe na ukute kuna Mungu anayeketia kiti cha hukumu, ole wako. Lakini ukimpa Mungu maisha yako, na kama umeshaokoka, do not trade this great treasure, because the poor person is rich and the rich person is poor, because his wealth cannot buy eternal life. The poor person is rich because they also have eternal life. So they meet at some point. Wote wamepewa rehema. So it is nothing to have, and it doesn't even make sense not to have. Don't give up on life useme kwa sababu mi nitakufa maskini. Sitakufa maskini. No, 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 no. By the way, everybody dies as you, Ayubu alisemaje? Naked I came from my mother's womb. Naked I shall. Kila mtu hufa maskini. Maskini hufa maskini, tajiri hufa maskini. That is what the word tells us. But what you have is what you have hidden where rust and moths cannot destroy. And it is what you have done. Not just with your money, but with your life. You are rich before the Lord. Shall we rise to maliza kwa maombi? Pole, samahani tumepitisha sana, na Jumapili ijayo soma kifungu kinachofuata. Na mafundisho haya yatakuwa yakifanyika kwa both services, the same passage for each service, lakini wahubiri tofauti kwa sababu labda haiwezekani mmoja kuendelea. Na challenge moja kubwa kwangu ni matatizo ninayopitia yataniweka chini. Majaribu ninayopitia, never dwell around temptations. Flee. Run for your life. Never give up on your faith. Stand firm unto death, for it is worthwhile.